Naitwa Malak, hii ni Phinu Media. Leo tupo katika uwanja wa Mkapa Netball Center. Timu mbalimbali za netball zinafanya mazoezi katika uwanja huu. Nazungumzia shule ya msingi Mkapa, wanafanya mazoezi hapa. Shule ya sekondari Rungwa inafanya mazoezi hapa. Lakini ukiangalia mazoezi yanayoendelea hapa ni timu tatu tu zinafanya mazoezi hapa. Timu ya RAS Katavi inafanya mazoezi katika uwanja huu. Timu ya Suma JKT inafanya mazoezi katika uwanja huu. Lakini pia timu ya UMISETA Maandalizi nayo inafanya mazoezi katika uwanja huu. Phinu Media tunaenda kukujuza mambo mengi sana yanayofanyika katika uwanja huu kwenye swala zima la mazoezi. Wachezaji hawa muda si mrefu wanakwenda katika mashindano ya kitaifa ya UMISETA ambayo yanakwenda kufanyika katika mkoa wa Tabora. Tutaongea na walimu wanaofundisha timu hizi, lakini pia tutapata nafasi ya kuwasikiliza wachezaji wenyewe wanasema nini. Ungana na mimi ili uweze kusikiliza mambo mengi zaidi. Naitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Nitike Mwakapasa.
Nitike Mwakapasa.
Ndio.
Hapa kuna timu tatu zinacheza kama nilivyosikia. Timu ya RAS Katavi, timu ya UMISETA Maandalizi na timu ya Suma JKT. Wewe unafundisha timu zote hizi?
Ni kweli tuko walimu watatu ambao tunafundisha hapa na mimi nikiwa kama kiongozi wao katika walimu watatu kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa hizi timu.
Safi kabisa. Mchakato wa mazoezi ukiwa unaendelea, maendeleo ya wachezaji yakoje?
Wachezaji wako vizuri, wana morali ya kutosha, hawana shida, wako vizuri. Shida tu ni vitu mbalimbali, changamoto ambazo tunazikuta hapa kwamba wachezaji wanatoka sehemu zenye maisha tofauti. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mchezaji hana viatu. Nafikiri hata saizi mmeona kuna mchezaji nimemtoa hajaweza hata kucheza kwa sababu akosa viatu. Kwa hiyo wachezaji wanakosa viatu, wanakosa vifaa tu vya michezo. Ni tatizo, ni changamoto ambayo ndio tuko nayo kwenye mazoezi, lakini wachezaji ni wengi sana na watu ambao wanapenda kucheza ni wengi, kwa sababu eneo hili la hapa Mkapa tuna shule tu zenyewe, tuna shule ile ya Nyerere, Mkapa yenyewe, wote wanategemea uwanja huu. Alafu pia watu wazima wenyewe wanategemea uwanja huu. Kwa hiyo unakuta kuna wakati yani tunakosa watu wanakuwa wengi, hata viwanja vinakuwa kiwanja kitoshi, kiwanja kimoja. Lakini walimu tupo, ila viwanja vinakuwa havitoshelezi kuweza kucheza.
Mchakato wa uanzishaji hizi timu ulianza lini?
Mimi Katavi nimeingia 2018. Baada ya kufika hapa mimi ni mcheza basket lakini pia netball, lakini pia ni mwanamichezo. Baada ya kufika hapa nikakuta kwamba netball iko chini sana, na kwa bahati nzuri walikuwa wamenichagua kwa mwenyekiti wa netball. Sasa nikawa najaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukainua vipaji ili tupate wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kucheza hata ligi kuu. Kwa kutoka 2017, 18, sana sana 20 ndio tukaanza kuonekana sasa kama na sisi tuna netball, kwa sababu UMISETA kwa mfano mwaka jana tumeenda kufika mpaka robo finali, kitu ambacho hakijawahi kutokea mkoani Katavi. Sasa hivi ndo tukaandaa tena timu ambayo tunaenda nayo tena. Lakini mwaka jana pia mafanikio ambayo tuliyapata kwamba tukapata timu mbili ambazo zimeingia ligi daraja la kwanza moja kwa moja, ambayo ndio ligi kuu ya taifa ngazi ya taifa.
Okay. Kwa hiyo ukiangalia kamchakato kalikuwa karefu kwamba michezo Katavi upande wa netball ulikuwa iko chini.
Ilikuwa iko
Sasa hivi mwitikio ukoje?
Kwa sasa hivi mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana sana. Ni mkubwa, lakini shida inakuja moja kwamba wadau hawajitokezi, kwa sababu kama wote wataitikia na watataka wote kuja uwanja huu, upinzani utakosekana, lakini pia kujifunza zaidi kutakosekana. Ilitakiwa kutokee sehemu zingine tena ambazo watu wana appreciate jambo hilo, wanaanza tena kufanya. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ili wadau wengi watokeze, watu wengine wana timu za netball. Mfano hata wewe tunaweza kusema wanataka timu, tunaweza tukakusaidia timu unaipataje, na hata kufundisha pia tukakusaidia, lakini kawa ni timu yako itatusaidia zaidi.
Ukiachilia mbali changamoto za vifaa na tukiangalia jamii ya watu wa Katavi hasa kwa watoto wa kike kushiriki kwenye michezo, hivi wazazi wanakuelewa kweli?
Kiuhalisia ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mungu kwa sasa watu wameanza kuelewa. Lakini mwanzoni wakati naanza kuelewesha kulikuwa na mambo mengi, wengine wanasema watoto wanavaa nguo fupi, kwa hiyo haiwezekani. Wengine wakasema huko ni kwenye kujifunza vitu viovu, hivyo haiwezekani. Lakini kwa sababu mimi nimeweza kuwasimamia na wameanza kuona matunda yake kwa baadhi ya watu, Ndio wameanza kukubali. Sasa hivi wazazi wenyewe wanawatoa watoto kwamba nenda mazoezi.
Support, tuongelee support. Kuna support yoyote ambayo unaipata labda aidha kutoka serikalini au kutoka kwa watu binafsi, makampuni mbalimbali kuhusu kuendeleza hizi timu? Ukiangalia umefanya juhudi kubwa sana peke yako, kuna support yoyote unaipata?
Kwa kweli bado changamoto ni changamoto, ni bado tunapambana, naendelea sawa. Kuna wadau kidogo wanakuja wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka, lakini mpaka sasa sijapata yule mdhamini wa moja kwa moja kwamba niwe na uhakika kwamba ninapoanzisha ligi fulani naweza kudhaminiwa hivi, inakuwa ni ngumu. Kwa mfano kama sasa hizi tuna ligi daraja la tatu ambao niliweza kuomba kabisa wadhamini, na ligi daraja la tatu inatambulika kimkoa. Ili upande kwenda ligi daraja la kwanza lazima upitie la tatu, uingie la pili kitaifa ndio uje daraja la kwanza. Lakini ligi daraja la tatu naenda kuchezesha tarehe 1, mpaka dakika hii ninavyoongea sina mdhamini hata mmoja.
Kuna timu ya Rasi Katavi hapa.
Yes.
Na nina imani kabisa pia kuna wadau wanaokusikiliza, viongozi wa serikali wanakutazama. Una nini la kuwaambia juu ya kupata support ya kuendeleza hizi timu ambazo zinaokoa maisha ya mabinti kwa ujumla kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari huko juu?
Mimi naomba viongozi tu waone umuhimu wa hili jambo, wasikae kimya na kuona tu ni mambo ya kawaida. Hii ni fursa kwanza kumpata mwalimu anaweza kujitolea kama mimi, nafikiri ilikuwa ni jambo la kufurahia pia, lakini sasa tunapokuwa tunakaa kimya, mimi mwenyewe nakuwa nakata tamaa, nafikiria nasema basi tafika kipindi nitaacha. Kwa hiyo kama hii timu ya Rasi Katavi nafikiri wenyewe wanaye mkuu wao, kiongozi wao, inabidi awasaidie.
Mmejaribu kumtembelea?
Sasa hiyo mimi sio kwangu, labda wao wenyewe ndo watafanya hivyo, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ni mwalimu wao, kwa sababu walikuja waliomba niwafundishe. Kwa mimi ninachofanya ni skills, lakini habari ya utawala wao wanajua na kiongozi wao.
Katika pitapita za Phinu Media tulipata taarifa kwamba umepambana mpaka kujenga uwanja wa basket wewe mwenyewe. Unaliongeleaje hili?
Ni ukweli kabisa, nilifika Katavi nikagundua hatuna viwanja vya basketball au mipira ya mikono kwa ujumla ambao viko standard. Na kwa sababu mwenyewe ni mpenda basket, nikaamua kuanzisha hilo swala la ujenzi. Niliweza kushirikisha wadau wengi ambao walinitia moyo, wakasema tutasaidiana na tutafanya. Nao nawashukuru sana wadau kwamba kwa sababu ningeona mwenyewe budget inawezekana nisingefanya, ila kwa sababu akaniambia tutafanya, na mimi nikifikiria kuunganisha nguvu ya watu wengi nikaona ni sawa, nikalianzisha. Lakini mwisho wa siku kilichonikuta ni kwamba sijaona hata mdau hata mmoja aliyeweza kunisaidia katika huo uwanja. Nimefanya mwenyewe mpaka saizi nafikiri iko almost kwenye 40 milioni nimefanya mwenyewe.
Kwa sababu ya mapenzi yako katika sekta ya michezo.
Yaani mapenzi yangu katika sekta ya michezo, na naongea mbele ya chombo cha habari kwamba sitegemei kupata faida yoyote, ila faida ninayoipenda ni kwamba huwa katika maisha yangu naamini kwamba hapa nilipo mpaka nafika hapa mimi nilivushwa, kwa hiyo na mimi nastahili kuvusha watu wengine.
Timu moja kati ya timu zinazofanya mazoezi hapa hii ya UMISETA maandalizi, wanakwenda kwenye mashindano. Maandalizi yao kwanza kwa ujumla yakoje?
Kwa kweli wana maandalizi yao ni mazuri. Najaribu kuwavuta viongozi ili wasogee. Kwa ndio maana napambana kwanza mwenyewe. Yaani hii timu ya UMISETA maandalizi najitahidi kupambana mwenyewe. Sometimes nanunulia viatu, nanunulia taulo za kike, nanunua vitu vingi nafanya mwenyewe ili tu kuweza kuvuta wakaone ladha ya ushindi inapokuwa, kwamba mtu hawezi kupata ushindi bila kujipanga. Kwa ndio maana najitahidi kwamba tufanye kitu ili tukifika kule angalau kuwe na kitu tutaonyesha, hata kama hatutachukua ubingwa, lakini tu tumeonekana kwamba Katavi sasa hivi ina compete.
Tuna mama msikivu sana mkoa wa Katavi, mama yetu mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko. Tuna dada yetu Jamila Yusuf ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mpanda. Mnaweza mkaliona hili mkamsaidia mwalimu katika swala zima la michezo. Labda neno lako la mwisho sasa kwa viongozi kuhusiana na timu. Kwanza hii timu inakwenda kwenye mashindano lini?
Timu ya UMISETA nadhani tarehe 7 ndio itaondoka kwenda kwenye mashindano. Lakini tunasubiri wachezaji wengine kutoka halmashauri zingine ili tuweze tucheze nao tuone kama kuna wachezaji ambao watakuwa ni wazuri waweze kuingia kwenye timu.
Na mashindano yanafanyika wapi?
Yanafanyikia Tabora. Lakini wito wangu kwa viongozi, kwanza nashukuru kwamba viongozi tulionao hapa wote ni wa jinsia yangu. Kwa hiyo naamini kabisa wanafurahia sana kuona tukipanda. Kwa hiyo Viongozi wasituache, tunavyokuwa na jambo letu tunaomba tu watusikilize na waweze kutusaidia.
Niko na moja ya wachezaji makini kabisa wa timu ya Ras Katavi. Kama nilivyokuambia, uwanja huu wanacheza wachezaji wa timu tatu, timu ya Ras Katavi, timu ya Suma JKT na timu ya UMISETA Maandalizi. Sasa niko na mchezaji hapa. Habari za jioni.
Salama, habari ya kwako?
Safi, mambo yanasemaje?
Safi.
Naona unakipiga kweli kweli.
Ndiyo, ninakipiga mdogo mdogo.
Mimi sio mchezaji wa netball na sijui kuhusu netball. Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi ninacheza nafasi tatu.
Aha.
Naweza nikacheza GA ambaye ni goal shooter. Pia naweza nikacheza WD ambaye ni wing defender. Pia naweza nikacheza WA.
Wa ni nini sasa?
WA ni mchezaji ambaye anasababisha mipira ifike golini.
Sawa kabisa. Hiyo wa afu G GA alafu WD.
GA, WD.
Very good. Wewe unacheza timu ya Ras Katavi.
Ndiyo, mimi nacheza timu ya Ras Katavi.
Maandalizi yenu yakoje?
Maandalizi yetu yako vizuri sana, tumejiandaa na mashindano ambayo yanategemea kuanza tarehe 2. Pia tumepambana, tumecheza mashindano ambayo yalikuwepo Bonanza, ilikuwepo siku ya Jumapili.
Kwa anayekutazama sasa, ni changamoto zipi mnazozipitia katika maandalizi yenu au katika timu yenu?
Changamoto tunazozipitia kwa kweli ni ushirikiano. Ushirikiano na uongozi sio mzuri sana, japokuwa wachezaji tunajitahidi, yani ushirikiano wa kuweza kutuchangia michango ambayo inatuwezesha kushindana mashindano haya, kwamba kwanza mpaka sasa hapa tulipo sisi Ras Katavi bado hatujachanga mchango ambao unaweza kutufanya sisi tuweze kushiriki michezo ambayo inatarajia kuanza siku ya tarehe 2.
Hiyo michezo ya tarehe 2 ni mchezo upi?
Michezo ya tarehe 2 ni mashindano hayo ambayo yanashindanishwa ili kupata timu mbili ambazo zinaweza kufuzu kuingia ligi daraja la pili.
Mashindano yayo na labda wito wako kwa wanajamii, makampuni, viongozi wanaokusikiliza juu ya sapoti mnayoitaka, wito wako ni upi?
Wito wangu mimi ninawaomba viongozi, hasa viongozi wetu wa Rasi Katavi akiwepo katibu wa michezo na mwenyekiti wa michezo ambao waliunda timu hii, waweze kushirikiana na sisi kutuwezesha kwa hali na mali pale tunapohitaji michango, waweze kutuchangia hata mahitaji madogo madogo, kwa sababu mnapokuwa mnashiriki michezo kunakuwa kuna mahitaji ambayo tunayahitaji. Hatuwezi tukacheza kama kwenye bonanza kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakuwa hatujapata chochote. Hiyo ni changamoto kwa wachezaji. Kwa hiyo tunauomba uongozi uweze kutuchangia, hata wadau wengine mbalimbali wa michezo wanaopenda michezo hii ya netball waweze kutuchangia.
Wewe unacheza timu ya UMISETA?
Ndio.
Aha, sawa. Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4 katika Rungwa Secondary School.
Sawa. Umeanza lini kufanya mazoezi katika huu uwanja?
Na muda mrefu sana tangu nimeanza kufanya mazoezi. Ndio.
Nikiangalia hapa kwenye jezi yako imeandikwa GK, maana yake nini?
GK ni goalkeeper.
Goalkeeper.
Ndio.
Vizuri sana. Tangu mmeanza kucheza hapa na kufanya mazoezi, kuna mashindano yoyote ambayo mmeshawahi kushiriki?
Ndio, tumeshindana mashindano mengi, mabonanza kwa wingi, tumefanya mazoezi kweli vizuri sana na mechi kibao.
Mnajiandaa kwenda kwenye mashindano ya UMISETA atakayofanyika Tabora.
Ndio.
Mmejiandaje?
Tumejipanga vizuri. Kwanza ni tunajiamini kwa kinachotokea, ni hatuwezi kushindwa kwa sababu mazoezi tumefanya kitambo sana. Tukiangalia na wenzetu hapo wameanza hivi karibuni baada ya kusikia mashindano ya kitaifa, lakini sisi tuna imani tutapasua anga zote.
Changamoto gani mnazokutana nazo hasa mnapokuwa kwenye mazoezi au mnapoenda kushiriki hayo mashindano? Ni changamoto zipi mnakutana nazo?
Changamoto tunazozipata maji, kama hivi tunavyofanya mazoezi, tulikuwa tunahitaji hata na wadhamini ambao wanaweza kujitokeza ili kuweza kutudhamini sisi ili tuweze kufika mbali, na hata kuangalia vipaji vya watu ambao wanaweza kuwa wanacheza humu ndani na kuweza kuwafikisha ngazi nyingine.
Mkoa wa Katavi, watu wengi wanasema uko chini sana kwenye swala zima la wanafunzi kushiriki kwenye michezo, watoto wa kike kushiriki kwenye michezo. Wewe unawaambiaje wadada wenzako ambao bado hawashiriki michezo kama wewe?
Mimi nawaambia washiriki kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwanza ukiwa unacheza tuseme, hauwezi kuwa unawaza mambo ya uhuni, hauwezi ukawaza kwenda mtaa afisi, hauwezi ukawaza kwenda kufanya vitu ambavyo havistahili, lakini unawaza kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yako binafsi. Pia michezo ni ajira.
Niko na mchezaji wa mwisho kabisa wa timu ya Suma JKT. Habari yako?
Sawa.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Majina naitwa Joyce Didas Mkwaya. Ndio.
Una muda gani tangu umeanza kufanya mazoezi katika au kushiriki katika timu ya Suma JKT?
Takriban miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Kuna mashindano ambayo mmeshawahi kufanya afu ukashinda?
Yapo.
Vizuri. Wewe kwanza unacheza namba ngapi?
Mimi defense. Sasa defense na shooter zote mbili.
Defense na shooters. Mimi sijui sana netball. Defense na shooters, yani unakaba na kushambulia. Vizuri sana. Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwenye timu yenu?
Changamoto zipo.
Kama zipi?
Vifaa pia ni changamoto kwetu inakuwa. Pia wadhamini tunahitaji wajitokeze kwa ajili ya kutuunga mkono tufike mbali.
Kwa hiyo ni changamoto ni vifaa, mnahitaji wadhamini pia ili waweze kuwasaidia mfike mbali. Kuna mashindano ambayo mnatarajia kwenda kushiriki hivi karibuni?
Ndio.
Mashindano yapi?
Ya ligi kuu.
Ligi kuu kwa maana ipi sasa? Hebu nifafanulie.
Ligi daraja la kwanza.
Kwa hiyo timu yenu nyinyi mko ligi daraja la pili. Kwa hiyo mnahitaji kwenda ligi daraja la kwanza.
Ndio tushafuzu kuelekea huko.
Mmeshafuzu kuelekea huko.
Ndio.
Kwa hiyo muda si mrefu mnaenda kwenye mashindano sasa ya ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Kwa hapo unaomba wadhamini ili waweze kuwadhamini muweze kufanikiwa angalau kusogea huko mbele mnakotaka.
Ndio.
Sawa. Vipi maendeleo ya timu yenu kwa ujumla?
Kwa timu yetu sisi tumejipanga vizuri na tunahitaji kushinda na kufika mbali zaidi.
Okay, kutokea Katavi sasa.
Ndio, tunahitaji kuinua mkoa wetu.
Unahitaji?
Tunahitaji kuinua mkoa wetu.
Vizuri sana kwenye sekta ya michezo.